Tumekuwa tukisema sana suala zima la amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Niendelee kuwaomba watukufu Waislamu, jambo hili kila siku tutaendelea kulisema na kila pahala tukipata nafasi tutaendelea kulisema, kwa sababu huu ndio msingi wa maendeleo ya nchi yetu. Tungelikosa hilo ama tukilikosa hilo, hata hapa msikitini hatutaweza kufanya ibada. Kwa hiyo niendelee kuwaomba watukufu Waislamu, kila mtu kwa nafasi yake aendelee kulisisitiza suala zima la amani, tukiamini kwamba maendeleo yetu ndani ya nchi yetu na utulivu wetu huu unasababishwa na usalama uliopo ndani ya amani. Lakini kila mtu kwa nafasi yake pale alipo anayo nafasi ya kutunza amani na kuendeleza jambo hili kama msingi na kitovu cha maendeleo kwenye nchi yetu. Leo alhamdulillah, kila mmoja tunaona namna gani serikali yetu inafanya, namna gani jitihada kubwa ambazo zinafanywa. Hizi zote ni kwa sababu ya msingi mkubwa huu wa amani na utulivu. Saa nyingine unaweza kuwa una fedha, lakini kama pahala hakuna amani huwezi kufanya. Na inawezekana wewe huna, lakini kuna wengine wanazo, wanataka kuja kuwekeza kwako. Kama hapana amani hatakuja. Kwa hiyo niwaombe sana watukufu wa Islam, tuendelee kulidumisha jambo hili tukiamini ndiyo msingi wetu wa maendeleo. Na hili nalisema, lakini pia kwa upande mwingine nitoe shukurani zangu za dhati kwa Waislamu na wananchi wote wa Zanzibar na wa Tanzania kwa ujumla kuendelea kulidumisha hili. Maana alhamdulillah, kabla ya kuingia serikali hii amani ipo. Awamu zilizopita alhamdulillah, huko nyuma kuna mambo ya kuchafuka chafuka kidogo, lakini na sisi tumeingia, msingi wetu wa kwanza ni kusimamia amani. Na hili ndio ambalo Mheshimiwa Rais wetu na sisi wasaidizi wake sote kwa pamoja, na tungependa wananchi wote tuwe tunazungumza lugha moja ya kusimamia amani ndani ya nchi yetu. Kwenye uongozi huu, Mheshimiwa Rais wetu Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi hapa Zanzibar na kule Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan, nadhani sote tunaona juhudi kubwa ambazo zinafanywa kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu. Leo nitazungumzia zaidi hapa Zanzibar. Alhamdulillah, maneno yapo, nasikia tu binadamu, haya hayatakwisha madhali sisi tupo duniani. Lakini mimi niwaombe sana, kila mtu kwa nafasi yake, tuendelee kuwaombea dua sana viongozi wetu hawa, na pia tuiombe dua nchi yetu. Mwenyezi Mungu aendelee kutupa baraka, aendelee kutupa nguvu za kiuchumi ili tuweze kufanya mambo makubwa zaidi. Tunaona juhudi kubwa anaichukua Dr. Hussein. Kwa kweli alhamdulillah. Ukiangalia katika kipindi hichi cha miaka mitatu na sasa hivi tunaingia mwaka wa 4, ni mambo mengi na makubwa yanaendelea kufanyika. Haya yote ni kwa ajili yetu sisi wananchi, na haya hayabagui. Kila mmoja barabara atatumia, wala hakuna anayeambiwa wewe barabarani usipite. Hospitali kila mtu atatumia, hakuna anayeambiwa wewe hospitali usiende. Shule kila mwanafunzi atatumia. Kwa hiyo hizi ni neema kubwa ambazo na kazi kubwa ambayo inaendelea kufanya, lakini niwaombe sana tuendelee kuwaombea dua viongozi hawa ili Mwenyezi Mungu awape nguvu waweze kuyasimamia vizuri haya. Maana sisi tunayazungumza haya, lakini inawezekana wako wengine hawafurahi na haya. Manake mwingine afurahi hapa pawe na vurugu vurugu hivi apate kufanya shughuli zake. Pengine mwingine anafurahi hapa kwa hakuna kitu apate kusema. Maana hata hizi shule zimejengwa, hospitali zimejengwa, maneno yalikuwepo, hayaondoki haya. Unasema unajenga shule ya ghorofa ili iweje? Unajenga hospitali, madaktari utakuwa nao. Sasa hili jambo jingine sasa. Wewe ni mwananchi wa hapa wa Zanzibar au Tanzania, unapaswa kama una kitu kizuri cha kushauri kilete, tuongeze maarifa, mambo yaende vizuri. Nadhani hivi ni vitu vya kujifunza. Nimesema tuombe dua kwa sababu mazuri haya yanayofanywa, lakini na hasadi duniani zipo. Kwa hiyo dua Tunaambiwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua ni silaha ya muumini. Kwa hiyo tumtakieni rais wetu dua sana, ili Mwenyezi Mungu ampe nguvu na asirudi nyuma katika haya. Kwa kadiri siku zinapokwenda aende mbele. Matarajio ni makubwa, naamini wananchi sote tunaona na kila mtu akiyasikia yale ambayo Mheshimiwa Rais anayasema ama serikali inayasema, anatamani hata kesho yakamilike yote, na inshallah yatakamilika.